300K after raping my wife. Ebu mali hizi penye ziko hizi.
Alinirape, nikapata mtoto na yeye.
Sasa unalia nini?
Nikakuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita.
Unalia nini? Huwezi ongea bila kuongea. Sasa hii ni mambo gani umeanza?
Na unanifanyia hii mambo yote. Tupeleke wapi na ujare hao wengine wote ujare unaoa wote upeleke wapi wewe?
We jamaa, we jamaa, hebu ambia huyu kwenye umetoa hizi message.
Eh?
Hizi message si zangu.
Unaoa upeleke wapi watatu na wa sita ujare?
MCA vile hizo messages zenu zilipatikana kwa simu.
Cha pili ni kuwa alinieleza kuwa mke wake huwa hapati watoto.
Madam MCA.
Apati watoto na tuko na mtoto. Tuko na watoto sisi.
Tukiongea na MCA jana, yeye pia alikiri hiyo kitu. Kwa
Sipati mtoto na tuko na mtoto. Alikwambia sipati mtoto na
so
Ndio ampati matoto, huwa ampati watoto.
tuko na mtoto. Tuko na mtoto.
Ampati watoto.
Tuko na mtoto anaitwa Karo.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Madam Priscilla, ule ni madam wa MCA. Nadhani unamjua.
Namfahamu.
Unamfahamu kama nani?
Bibi ya mheshimiwa.
Okay. Madam,
Yes.
huyu ni Priscilla.
Ni Priscilla.
Yeah. Unamjua?
Namjua.
Okay. So niye ndio alileta complaint kwa station. Ndio nilikuwa nakwambia kuna allegations bwanako alimrape. Ndio tulikuwa tumeongea tu. So unaweza tuelezea ndio madama asikie. Na ni kwa ufupi jaribu ku ndio.
Kama miaka 3 iliyopita nilikuwa nawafanyia kazi na nilianza kuwafanyia kazi ya kuwasafishia nyumba, na kutoka hapo nilikuja wakaona, wakaniamini kwa kuwafanyia kazi na wakaona wanipandishe cheo. Mheshimiwa akanipeleka, akaongea na mzee wangu kupitia kwa mzee wangu, akaenda akanipeleka kwa ofisi yake ambapo nilikuwa namfanyia kazi kama secretary. Na nikafanya kazi, nikafanya tu kwa muda, na baada ya hapo juu rafiki yangu na mheshimiwa ilikuwa imetoka nyumbani kuniamini. Kuna siku moja ilifika, mheshimiwa akataka nikuwe mke wake, na kwa heshima yake nikawa nakataa.
Unasikia vile analiharibia kazi.
Na siku moja alinishika,
Acha tusikize. Acha tusikie venye Priscilla anasema.
na venye alinishika kwa kukaa kwa muda, nilikuja nikajipata niko na ujauzito na nilimjulisha. Baada ya kumjulisha, alinifuta kazi
Nani alitaka ukuwe na uhusiano naye?
mheshimiwa.
So mlikuwa mna date?
Hatukuwa tuna date.
Naongea ukweli juu hapa tunatafuta tujue.
Mlikuwa na uhusiano naye?
Yani
Uhusiano wenye tumekuwa naye ni wa kikazi.
Ongea ukweli.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, nakuomba kwa heshima tusipelekane hivi hivi na bibi pia.
Tunataka kusikia ukweli hapa. Priscilla ameongea.
Kama kuna kitu naficha tuongee, sawa? Hatuna muda. Okay? Naonekana hapa kuna vile mnajaribu kufanya kesi kule nyuma.
Priscilla, uongee ukweli. Unajua nilikuwa nimekuandika kwa nyumba. Uongee ukweli venye kulienda.
Naona mahali kesi ilifika hadi tumeleta bibi wa mheshimiwa huku. So hapa nataka, si wewe unataka kusaidika?
Hapa usifiche kitu.
Si wewe ndio una complain ulirepiwa, si ndio?
Uongee ukweli venye kulienda.
So kama kuna kitu ndio unaficha, kama mlikuwa mnachuana na mheshimiwa before, tena unafaa kuelezea ndio tujue.
Hatukuwa tunajuana before wala ni venye tu ilifikia after kupandishwa la hii mambo ya kufanya kazi nyumbani kwake, Hatujaifikiana hicho kiwango cha kuwa na uhusiano.
So
Uhusiano ilianzia tukiwa huko kazini.
Wewe ulikuwa na uhusiano na yeye?
Na ni kitu
Ile ya kikazi tu. Lakini kuna siku tu alinirusha tu maneno ya kama naweza kuwa mke wake.
hakuwa onyesha ile dalili ya kuchumbiana. Okay, ndio ukaona tu ni ukachukulia kama ni kitu ya kawaida.
So alitaka ukuwe mke wake wa pili?
Alikuwa anataka ukuwe mke wapi?
Nataka awe mke wangu wa pili niko na mke.
Ulikuwa unataka kuoa bibi ya pili na haukuwa umeniambia.
Hii maneno nakwambia ni ya kuwekelewa.
Si ya kuwekelewa, Priscilla mwenyewe ameongea. Priscilla yeye mwenyewe ndiye huyu hapa na ameongea.
Sasa acha nikuulize.
Priscilla,
Nakumbuka nikwambia ni hatua gani ulichukua au kuripoti kwa police station au kufikiria hata kama unaweza ripoti kwa bibi wake au kumwambia anybody. Then all of a sudden mambo inakuwa hivyo. So unaweza mwelezea ndio Madam MC aelewe, ndio tuko hapa leo, eh? Ni nini ilituleta hadi tukafika hiyo kesi ikaanza hivyo. Mwelezee ndio Madam MC aelewe.
Tuelezee juu nyinyi wote mtaenda ndani, mpaka huyu mheshimiwa ataenda ndani. Tuelezee venye kulienda.
What happened and hizo messages zikapatikana wapi, mkienda wapi, mkiwa wapi?
Hata ni kama mlikuwa na uhusiano hata ukiwa kwa nyumba.
Najua mzee wako ni part of the nini. By the Madam MC, mzee wake pia ilibainika kuwa kuna ile mzee wake anajua hii maneno ndio kulienda. So unaweza tuelezea ndio Madam MC ajue.
unajua OCS ndiye anasema ati unapandika maneno ingine. Kama mnasema ati ilikuwa rape case, ilienda ikawa aje tena bwana yake alikuwa anajua. Kwani wewe hebu jivalie hiyo kiatu ya kwamba unaweza kuwa wewe ati wewe unajua mke wako ataenda kulipiwa pahali
Unajua ulinitishia mheshimiwa utaniua.
Bwana MC, hiyo kitu tuliona kwa message kwa simu.
Ulimtishia utamuua.
Hebu muelezee Madam MC vile hizo messages zenu zilipatikana kwa simu.
Cha pili ni kuwa alinieleza kuwa mke wake huwa hapati watoto.
Madam MC,
apate watoto na tuko na mtoto. Tuko na watoto sisi.
tukiongea na MC jana, yeye pia alikiri hiyo kitu kwa
Sipati mtoto na tuko na mtoto. Alikwambia sipati mtoto na
so
Ndio ampati matoto, huwa ampati watoto.
tuko na mtoto. Tuko na mtoto.
Ampati watoto.
Tuko na mtoto anaitwa Karo. Wewe mheshimiwa, tuko na mtoto.
Tuko na watoto.
hasa mheshimiwa
Sasa
Na kwa nini ulimwambia hatupatangi watoto?
nani alimwambia?
hapo naanza mheshimiwa
Amesema wewe ndiye ulimwambia hatupatangi watoto na tuko na mtoto.
Priscilla, wacha nikwambie mambo ya Priscilla.
Bwana Sam,
Hivyo wewe ndio uliniambia mheshimiwa tukiwa na wewe
Priscilla,
tulikuwa tukiongea na mheshimiwa.
kwa ofisi.
Na wewe kuambiwa that apatangi watoto ilihusika aje? We hata swali ni moja.
Yeye
Wakati alikukatia uliingia box kukuambia anataka ukuwe mpenzi wake?
nilimwambia kwanza anipatie muda. Na tukakaa bila kumpatia muda.
So in short ulikuwa ushaingia box.
Sasa ndipo alitumia kifua kwa
So
Wewe ni kumrefu, ni kweli alikuwa mpenzi
akanishika.
Ulimrape.
wako?
hapana, hapana.
Bwana MC, nataka tu niambie kitu moja nielewe hapa, eh? Ulimrape ama mlikuwa na uhusiano na yeye? Hapo fafanua tuelewe, like tuelewe.
Hii kitu mnafanya, mnasema tu ya rape, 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 rape.
Naomba
Kila siku, kila wakati. Rape. Na ndiye nakuuliza mtu kama bibi mwenye ana hiyo kiti, na anatarajia kuchaguliwa hii miaka ingine 5 inakuja, na isafanya rape.
Lakini kumbuka wewe ni mheshimiwa, singependa kukuharibia jina.
Na tena
iko hivi,
Wacha
ulimtishia ukamwambia utamuua.
Ulinitishia utaniua, so sikuwa na nguvu yoyote na singekuharibia jina.
OCS, wacha nikwambie.
Juu pia niliwaogopa sababu mi sikuwa na eni.
Wacha nikwambie OCS.
Ulimtishia utamuua.
Mimi
eh?
Na umenifuta kazi, ningefanya nini wala ningeanzia wapi?
sikumtishia. Kenye kilifanya nisiburudishe kazi wakati alienda maternity, ya kwamba alikuwa ananiharibia kazi. Kenye nilikuwa nafikiria anafanya kazi nyumbani, sio kenye alikuwa anafanya kazi kwa ofisi. Unaona? Nikimpatia pesa apeleke akina baba kikundi, anakula.
Hapo hatujaelewa.
Hapo umedanganya, ongea ukweli.
Bwana Sam, nyamazeni kidogo.
Kumbe anafichua,
Hapo hatujaelewa.
Ongea ukweli, hapo ni uongo.
hamjaelewa aje.
Hebu nyamazeni kidogo.
Na mbona hawaja, kuna mtu ashaifikiwa na story?
Umesema hakuwa ile kazi alikuwa anafanya kwa nyumba sio ile kazi alikuwa anafanya.
Mtafanya niongee ama mtasema kenye mnataka?
Ongea ukweli mheshimiwa.
Bwana MC, naomba unijibu nikuulize swali.
Ongea ukweli.
Ulilala naye in one way or the other?
Yes or no?
Naomba tu hapo tu, ulilala naye?
Malizana na yeye.
Through raping, kupenda kwake, kwa hiari yake.
Yaani true raping ama ni alikubali ya, lakini mlilala na yeye?
Priscilla.
Yeah.
Hapana.
Priscilla, mulala na MCA?
Hapana, na mimba ilitoka wapi?
Alinishika kwa kunilazimisha, sio kwa kupenda kwangu.
That is yes, mulilala. MCA.
Yes.
Ah, mtoto ni wake.
Mtoto ni wake Sam. Ako na mtoto, niko na mtoto kijana anaitwa Sam wa MCA.
So it's this way for now, tukiendelea kuongea.
Na unasema hukulala na yeye, mtoto alitoka wapi?
Sasa si ya basi tumalize hii kesi.
Unajua nini? Vile ulifail kuripoti hiyo na hatuna evidence.
Na
Hakuna
So for
usingeripoti ofisa sababu ya kutishiwa.
kunyamaza, wacha tusikie penye mtoto alipatikana.
Tu nilikuwa kwa familia.
Ukitishiwa ni polisi wanakupea protection.
Ningeenda kuanzia wapi?
Unaona for now Sam iko hivi.
Niko kwa ndoa.
Unaona sasa tukiwa hapa tukiendelea, kuna kitu tunataka tuondoe. Raping. Hiyo sasa haina mwelekeo.
It's not a rape case anymore.
Hatuna proof. Ni kitu ili happen almost 2 years ago.
Of course, anasema 2 years.
No, Bwana MCA, sijasema you are free.
Sasa
Hata kama ni 2 years, mtoto ni wako na anasema mlilala na yeye.
Okay? Na sijasema eti nimewacha kuchunguza mambo ya raping, lakini unajua ukweli itabainika.
Unajua kitu yote MCA ukifanya ni kuwa
And if it happen, ujipate kwa hiyo box ulifanya raping, will come for you. Lakini for now naona kwa sahi, kwa hii mazungumzo, let's stop talking about raping. Juu hatuna uhakika, lakini nataka tujue mulilala pamoja, that's it.
ujue ni tuko na
Ndio at least bwana MC, unajua unaona pengine tukisema ulirape unaogopa kusema mlala naye. So tuongeza tutoe hiyo mambo ya kurape.
bwana sisi umaliza hii maneno haraka sababu tunaenda kwa bunge, yuko mjadala tunaenda kupitisha kura na lazima niwe sasa saa 8 nastahili kuwa.
Yeah, sitachukua muda. Sitachukua muda wako. And then hapo kuna kitu mmepishana.
Wacha kutuangalilia masaa.
Hapo kuna kitu mmepishana.
Tunataka kujua ukweli hapa.
Mtoto wenyu.
Tunataka kujua ukweli.
Unajua next year time like this utajaribu kusema kuenda hiyo venye unaenda hiyo bunge ukatae, itawezekana. Because hakuna mtu atakuwa ame
hata hapa ni kura anatafuta.
You just cooperate. Na unajua ni kura tena unapoteza hapa kwa ground. Hii maneno ikienda hivyo. Naona inaendelea ku, huh?
cooperate, mambo iende vizuri. First of all, there are no grounds.
Very simple.
It's so clear that wewe na wewe mmekuwa in a relationship. Ni kweli, Priscilla? That's why when you were raped, you never reported the case to the police.
Yeah.
Because you are in a relationship.
Now that bwana MCA sasa ni ngumu sana kusema alirape. Hatuna proof.
Because sioni venye mtu anaweza lala na wewe, hakuna hata hujaenda kwa polisi ukasema kwamba nimekuwa raped.
We don't have proofs.
Haya, singesema sababu niliogopa, niko kwa ndoa, ningeanzia wapi?
Good, good, good. Good.
Lakini kwa polisi, unaona kitu ungefanya?
Sasa mimi nilibaki tu hivyo.
Ungetafuta ule mtu mmoja, lakini unaona pia hata ungemwambia mtu, lakini go to the police, uandikiwe barua uende hospitali. So ni hospitali ingeamua kama ulirepiwa.
Good.
Hapana MCA, tuseme hakuna kitu ya kushangilia hapa. We are in a serious case.
Ofisa, hiyo ni kama walikuwa in a relationship.
So vile amesema mtoto ni wa MCA, so you can say juu haukuripoti, that means kuna, alafu kuna uliuliza namba ya MCA wakataa kupeana, like kuna protect.
Kwa hivyo hakuna raping ilikuwa hapo.
So it ina, for me naona kuna deal ilikuwa and then hiyo deal haikuenda vizuri, ndio sasa unaamua kusema ulirepiwa.
Unajua what is making even this case?
Raia kama mimi ofisa kubishana na mheshimiwa itakuwa ngumu.
How?
Angalia hapo hata wewe uone.
Polisi
Na mbona
Singeweza
wangekuprotect.
hungetoka uende?
kubishana na wewe. Nitoke niende wapi?
Mbona hungetoka uende?
Let me ask you, ungeripoti hiyo kesi ya rape case, mambo ingekuwa shwari.
Nitoke niende wapi? Ndio anirepu hata wewe.
Sasa
Kwa nini wewe kama mke wake kumpa mtoto? Kama ungempa hiyo mambo yote ingetokea.
unaona kwa sahi hatuna
Osi,
Tuko na mtoto na
mwelekeo.
Kwa nini mgani hauna?
yeye. Tuko na mtoto na yeye. Mbona alikwambia hatuna mtoto na tuko na mtoto?
Kama ungempa mtoto angefanya hivyo na tungekuwa tumekaa hapa siku ya leo.
Tulieni, tulieni.
Ulikuwa unaenda kumwambia hatuna mtoto.
Nilikuwa naenda
Karoni wa
Bwana
kumwambia mimi
nani?
MCA, tuambie za leo bibi wako akiwa.
nilikuwa kazi juu nilikuwa na shida ya pesa.
Kwa hivyo ulilala na yeye juu ya pesa.
Bwana MCA alisema jana,
wacha nikuulize swali bwana
Nani
Kwa hivyo
Osi.
anaweza kaa bila pesa?
Bwana
ulilala na yeye juu ya pesa.
Si hata wewe unakaa na yeye juu ya pesa.
MCA alisema hamkuweza kubarikiwa na mtoto. That's my point of interest, yeah?
Ofisa, unasikia
Wacha nikuulize.
So in short, ni wewe unapenda huyu msichana?
hata huyu msichana venye anaongea?
Napenda.
Mnapendana?
Namchukia sasa mimi siwezi chukia mtu.
Na mbona haukumrudisha kazi?
Na jana MCA alikubali aje mtoto kama ni mtoto kuchungiwa, si mtu anasema. That means amekubali mtoto ni wake. Huyu naye kitu alikuwa anasema ni alikuwa anasema yes, alilipiwa yes, lakini pia anataka kufanya nini? Kuangaliwa mtoto. Unaona?
Hii maneno itatupeleka vibaya.
So there is another thing yenye kuna developing story hapa, eh.
Wacha itupeleke. Wacha itupeleke. Si ni wewe uliifanya?
MC jana alisema hatungeweza bibi wangu hawezi saa.
Sio mimi nasimama kiti, ni wewe.
Ngoja, alisema
Madam MCA alisema bibi wangu hawezi saa.
bibi yake sasa huyu.
Hata MCA ndivyo
Hawezi saa.
Lakini mi kitu inanishtua ni ati kwamba
aliniambia.
Iko wapi ushahidi wa kusema hivyo?
Already wako na mtoto anaitwa Karo.
Already mko na mtoto na unajua sasa hii kuna makesi mingi tuna deal za kuna watoto walipotea nini, so mama ulisema mtoto wako anaitwa nani?
Karo.
Mama Karo. Karo ni nani?
Karo ni mtoto wangu.
Na uwezi za aje?
MCA. Who is Karo?
Nani ya
Huwezi pata mtoto Karo ni nani?
Mliadopt ama ni mtoto ulizaa kabla hujakuja kwa MCA
Sasa waambie.
Ni mtoto wetu tumezaa.
usaidizi?
Karo ni mtoto wetu.
Na kama wamezaa.
Ni mtoto wetu tumezaa.
Mbona alitisha mtoto kutoka kwangu kama mmezaa na yeye?
So
Sasa hiyo ni nyinyi mtatuambia nyinyi wawili.
Bwana OCS, nafikiri
Juu Karo tumezaa na yeye.
Bwana Sam.
ungeniruhusu mimi niende.
Hakuna kuruhusiwa.
Bwana Sam. Hapo there is something eh?
Hakuna kuruhusiwa.
Na nikiona pia na zile messages ziko kwa simu ya MCA na simu ya, so there is kuna biashara
Unajua ubaya huyu ni ati huyu pia hana simu smartphone. The only way ni simu zichukuliwe, fanyiwe uchunguzi.
yeah. So yeah, that's what I hapo ndo naelekea. So what do you do, eh? Madam wa MCA, Mama Karo. Kwa ile uchunguzi tunaendelea kufanya, kama kuna simu ingine ya MCA niko najo kwa station, hadi pia nitachukua kwa heshima, and then yako pia utanipea kwa heshima.
Yangu. Huwezi chukua simu yangu. Hii ni personal.
Patiana, tuko kwa uchunguzi.
Siwezi patiana simu yangu. Simu ni personal, siwezi patiana.
Kama kuna kitu fichi unanipea simu.
Simu iko na vitu zangu za kazi.
Patiana simu, Mama
Unaangalia nini?
Niko na simu ya
Karo.
Hii kesi inaenda kuwa mbaya sana.
MCA.
Si venye hao watu wana.
Patiana simu, Mama Karo.
Simu yangu haiwezi.
Patiana simu.
Ngoja sasa niwaambie kitu.
Simu yangu haiwezi.
Patiana simu.
Naona mama, hebu kaa hapo sasa, kaa hapo kwanza kwa
Siwezi patiana simu yangu.
Msipishane hapa madam.
heshima.
Siwezi patiana simu yangu.
Patiana,
Kwa nini?
Unaenda wapi?
usimwachilie aende ofisa, mpatiana simu.
Kwa nini nikupatie simu yangu?
And then why all of a sudden unaamka unataka kwenda wapi?
Kwa nini unaniitisha simu?
Kaa tu pale ndo tuongee. Mimi nimesimama, sijasema usimame.
Hii kesi sio ya kupatiana simu.
So hapa there is something, Sam.
Kwa nini unaniitisha simu?
Mimi naona sina kesi, si niende, si kazi ya
Sam, kuna kitu.
Kaa
repi.
There is
hapo.
Kaa hapo, hata wewe uendi, kuna kesi kubwa.
something. Tulia. Nitakurelease. Hata sisi tuko bwana MCA, tuko na kazi kubwa sasa hii, kubwa sana. So
Nikwambia saa 8 niko kwa
Hata sisi saa 8 tuko na shughuli.
Hata sisi tuko na shughuli.
Ukikuja kwa kijiji kuomba utuambiangi mambo ya masaa, tulia.
Mama Karo, utanisaidia na simu yako kwa uzuri tu. Hakuna kitu nitafanyia simu.
Simu yangu siwezi kukupatia.
Hata sijasema uweke password tuweke, lakini kwanza willingly
Hata MCA
Unataka
utanipea simu.
inafaa ichukuliwe.
Ya MC nitachukua,
kuangalia nini? Tuangalie na wewe.
tutaangalia.
Unataka kuangalia nini kwa simu yangu?
So hapa there is a kuna mambo mekataa kuexplain mahali Karo alitoka.
Simu yangu siwezi patiana.
Mahali Karo alitoka mekataa kuexplain.
Karo ni sisi tulizaa na huyu.
Na si alisema huwezi pata mtoto.
Sijakataa.
Na iko wapi
Yeye ndiye aliniambia mimi.
Siwezi pata mtoto aje?
ushahidi? Iko wapi ushahidi wa kusema?
Ule
Si tuko na Karo.
Isipokuwa tu anasema na kinywa chake, iko wapi ushahidi wa kusema?
Ushahidi uko juu, mimi uliniambia mwenyewe we mke wako hawezi pata.
Ofisa huyu anasema na mdomo penye aliambiwa.
akimchumbia ule alimwambia mjukuu wangu.
Si unaona kura zenye zitaharibiwa, si unaona?
Siwezi sana. Karo ni wa nani wewe?
So there is something
Si ni wetu.
Na si uliambia yule
mnaficha.
Na silikwambia venye tutaharibiwa
siwezi zaa?
So what you do, eh?
kura hapa.
What you do, eh? Nataka unisaidie na hii.
Wewe unajua wewe huoni venye tutaharibiwa kura?
Bwana MCA, nisaidie.
Wewe kwa nini uliambia huyu siwezi zaa?
Bwana MCA, nisaidie na hii simu yako. Nisaidie na hii simu yako.
Karo ni wa nani?
Eh?
Nisaidie na hii simu.
Tushapata kasamu kakura kako ka
Sikupatia hiyo ingine.
Sijali.
2027.
Karo ni wa nani?
So unataka usaidike utoke kwa hii nini? Kwa hii mtego unasema umewekewa mtego.
Simu yangu siwezi patiana.
Kwa nini unapatiana?
So nataka nikusaidie.
Kumaanisha hata wewe sio mzuri.
So it's part of investigation.
Patiana simu.
Kwa nini nipatiane simu yangu?
Mkiwa na mheshimiwa wako huwa mheshimiani kwa
Hii iko na kasi nini?
Usijali na kazi.
nyumba.
Eh?
Utanini?
Hii ndiyo anapigiwa.
Simu zako nitakurudishia, hata nitatumana simu zako uletewe.
Kumaanisha wote wawili hawako kichwa moja.
Nitatumana uletewe. But
Hii ndiyo gavana anaitumia kunipigia.
Utawafunga wote waende ndani ofisa.
utamwambia kuna shida.
Hii simu yangu kuna kazi nafanya nayo.
Hii kitu inaenda ikikuwa kubwa mkicheza hivi. So si vyenye mnaona ni kidogo.
Kumaanisha kuna siri pia wao wako nazo.
So there is something.
Siri gani?
Simu yake na bwanake imechukua.
Utatuambia si upatiane simu, patiana
Peana simu tumalizane hii shughuli yote.
So bwana
Unajua ungesema hii maneno iishe sasa haungekuwa unaitishwa simu.
simu Mama Karo, patiana simu. Patiana simu, patiana simu.
Kama ungesema hii maneno iishe, mambo ya simu haingekuwa inaitishwa hapa.
Kama kono patiana simu.
Wewe hata wewe
Patiana simu.
kuna vitu tunachunguza.
upatiana yako.
Patiana zote, si upatiane zote.
Hata wewe patiana yako, nikipatiana yangu na wewe upatiane yako.
Mimi naitwa Mama Sam.
Kuna nini? Kuna kitu natajaribu kuangalia.
Hebu nitoe line.
Hata nitawarudishia.
Line si natumia.
Usijali, nitakurudishia simu zako. Na nimesema hata nikienda nacho nitakutumia.
Kipatiana na mimi napatiana.
Sasa ni saa 5
Hizo pale.
Wacha kuzima simu, patiana ikiwa hivyo.
na
Usizime.
Hivyo, patiana.
saa 5 nilikuwa na gari saa 5 nakwambia saa 8 niko.
Sasa nisaidie na hii.
Hakuna haraka hapa leo. Bunge yote inaanzanga saa 10.
Lakini mjue Karo ni mtoto wetu.
Fanya hivi eh.
Si tujakataa.
Mtoto ni wetu, Karo tulizaa. Karo ni wa nani?
Tujakataa.
Hii utani.
Si ni wetu.
Na mbona uliambia yule si za?
Nani alimwambia?
Ah, it's good.
Si amesemea hapa.
Sasa akileta maneno ya uongo unakubali?
Hii yake ina ya mama.
No, haina password. Ah, good.
So hii ya MCA hii bado tunachunguza ya MCA yake.
Na ulichukua ile nyingine ukaenda nayo station.
Iko kwa station.
Haya.
Hiyo simu lakini nitakutumia simu yako, sijali.
Unajua hiyo hapo iko mambo ambaye haistahili kufutiwa hapo
Uzuri ya mama, ya mama
Hiyo simu yangu iko na mambo yangu
ya ofisi.
ya mama ina pa.
ya kazi.
Sikia, wote wako na mambo yao mabaya, sio mazuri. Ukiona wananyimana simu
Wewe usiongee hivyo na hii simu yako ni ya.
ni kweli.
Kidogo.
Sasa hii maneno tusiongelee nyumbani.
Hatuwezi ongelea nyumbani.
Si unaona sasa vile maneno imekuja.
Sasa umesema sipatangi mtoto
Uzuri ya mama haina password.
No.
na tuko na Karo.
Sasa si unajua? Si unajua
Au kuchokora itakuwa rahisi sana.
Kwani Karo ni wa nani?
ni kura tunaharibiwa.
Tuangalie.
Karo ni wa nani?
Kuna tunamba zingine hapa.
Tunaharibiwa kura.
Unajua ni WhatsApp inafanya.
Karo ni wa nani? Wewe ndio unafanya ziharibike, na unajua venye nimeuza vitu zangu zote ndio nikusupport.
Unataka miaka
WhatsApp ndio.
asijakataa.
WhatsApp ndio kuna maneno.
Nimeuza vitu zangu mingi ndio nikusupport.
Lakini hii miaka ingine inakuja. Unataka niwe nje?
Sasa ukienda kwa huyo msichana, na unajua huyo msichana alikuwa ananifanyia kazi kwa nyumba, ukamchukua ukampeleka
Mimi sijamwambia.
Tuangalie.
kwa ofisi, ukamwambia unataka kumuoa.
Sijamwambia hivyo.
Mbona huku niambia unataka kuoa bibi wa pili?
Ni kukudanganya, anakudanganya.
Si kudanganya, ameongea hivyo.
Kuna
Kama ni kudanganya we, kwa nini hukusema ni kudanganya?
toanga hadi message ambayo ilideletiwa miaka mingi.
Si unajua hawa wasichana venye wanawekelea mtu
Unajua ile
Kwa nini
maneno.
tunatumia si yetu ni ya miaka 3 tu pekee.
hukusema ni kudanganya?
Hii naona mnatoa hadi miaka.
Na amesema we, kwanza hata saa hii anasema yeye ni mama Sam.
Hiyo yako delete hiyo naona inajaribu lakini
Si unajua venye wanawekelea watu
Sam ni mtoto wake.
Niorganizie tu
maneno.
na najua ni una tu
nitafute hii
Tungojee uamuzi wa
challenge.
Na hii
polisi.
Wachana na polisi sasa, maneno ni yetu,
Wacha
Yeah.
maneno ni yangu na wewe.
tungojee uamuzi wa polisi.
Hii lazima juu sahii unajua
Sio yangu na wewe.
Hata hii maneno haingekuwa hapa.
kama technology inapanda
na hii inachukua dakika ngapi kurudisha?
Maneno ni yangu na wewe na Priscilla.
Tungekuwa nyumbani tunaongelea hii maneno.
Yangu inakaanga dakika
Niko na mtoto wako, Priscilla ako
Tungekuwa hapa.
yangu ni 30 seconds.
na mtoto wako.
hii
Isha retrieve.
Priscilla hana mtoto wangu, acha
yetu juu ni portal unajua inatumika na
Ako na mtoto wako. Si amesemea hapo?
anakudanganya.
Amesemea hapo, wacha tungojee uamuzi.
unajua kwanza unafaa kutumana. Hii ni ya simu iende kwa headquarter narudishwa haraka sana.
Wacha tungojee uamuzi.
Iko sawa.
Sasa wewe ni MCA.
Sharusha.
Iko sawa. So kama kuna yenye imedeletiwa
Nani akina nani
Sasa
inarudi.
watakupatia kura?
hiyo miaka tumekaa na wewe, nimesaa kudanganya.
Okay.
Kama mtoto.
Sasa wacha tungojee uamuzi wa serikali.
Yes, hiyo ndio inasajiwa, si ndio?
Hiyo miaka tumekaa na wewe nimesaa kudanganya.
Wacha tungojee uamuzi wa serikali.
Mtoto.
Wewe ndio utahaibika juu wewe ni MCA.
Unataka
Na
Iko hapa.
niaibike?
unajua uone hata mimi hata ni mimi
Unataka
Let me check. Kuna
nitaaibika.
niaibike kura sipotee?
namba haja save jina.
Wacha tuongojee uamuzi. Wacha tujue ukweli.
Unaona sasa tunaelekea uchaguzi.
Deleted ni mambo ya biashara. Hii ni mambo ya hardware.
Wacha tujue ukweli.
Acha nione hii namba inaitwa
Wacha tujue.
Kuliko saa hii ningekuwa kwa vijana nikiwaambia wachukue kura,
Wacha tujue ukweli.
sasa tujue venye kutachaguliwana.
Wacha tujue ukweli.
Hakuna ukweli utajua hapa.
Mambo ya child.
Ni uongo mtu, ni uongo mtu.
Ukweli iko. Wacha
So yule mtoto amesema anaitwa? Yule mtoto wako mkubwa.
tujue ukweli.
Huyu Karo.
Sijui hata nilipigiwa simu.
Si simu zetu zimechukuliwa, wacha tujue.
Basi. Kuna namba nimeona hapa.
Sijui nilipigiwa simu likakuja kwa nini. Sababu
Karanja. Mtoto wangu mkubwa
unajua nyinyi akina baba,
Sasa ona huku una waste time tu.
anasema anaitwa Karo.
Na unasema unachaguliwa.
unajua nyinyi akina baba
So, hebu angalia.
Huyu ni Karanja.
mnapatiwa maneno ya uongo, mnakubali haraka.
Hebu niangalie Karanja, si ndio?
Eh?
Karanja.
Sio ya uongo.
Sio ni Karanja.
Priscilla ako hapa na amesema ukweli yote.
Karanja. If I get more kids, I will connect you with them, okay.
Wacha tugojee.
Hiyo biashara ishaivana.
And then hebu yeah.
Walienda wapi?
Ako na agent.
That's my interest, yeah?
Wako pale.
Huyo unaona huyo Karanja? Karanja niko na simu ya Karanja.
Watoto wa Western huwa watafutwi sana.
Sasa unakubaliana na Priscilla ama mimi?
Okay. Karanja ni nani?
Na kwanza unaona hiyo message ya umesema hiyo ya Western.
Tunakubaliana na uamuzi wa ofisa.
Kwa hivyo uamuzi ikitolewa baya
Wacha ofisa akuje.
Na ni ya miaka mingi hata standard kama alikuwa amevaa simu lakini WhatsApp ni ile ile tu, si ndio?
utakubaliana naye.
Si namba ni hiyo.
Unajua,
Unajua watu wanataka,
Ya Western,
wacha tungojee uamuzi wa serikali.
unajua watu akina polisi wanatakaga hongo.
Sasa Karanja,
Wacha wakuje tusikie.
Karanja, unajua niko na Karanja sasa kwa station.
Wacha wakuje tusikie.
Karanja ni gani?
Sina Karanja. Karanja, wacha nikuonyeshe namba.
Sasa usitarajie
Niko na namba hapa. Ngoja.
Hii namba bado.
ati miaka ingine sioni kama nitarudi.
Karanja bibi yake ni mwingine anaitwa Joyce.
Ni wewe tu utafanya ni
And then Karanja
Karanja.
hii kura iharibike.
ni yule alifanya nini mtoto wake hospitali?
Mtu mwenye tuko naye kwa nyumba anataka aharibu kura zangu.
Mtoto kupotea hospitali.
Sio kuharibu.
Hapo na kesi. Hapo kuna kesi.
Wacha tungojee uamuzi wa serikali.
Si unaona hizi, these are our case. These are our case.
Hizi Karanja ni nani?
So ndamrelease bwana MCA. So bwana MCA,
Usikubaliane na wao.
bwana MCA, I can release you.
Yeta. Okay.
And then nikikuhitaji
Eh?
nitakutafuta.
Sawa.
Nitakutafuta tu.
Like simu ulitaenda naye?
Simu yangu iko sawa?
Hapana.
Niko na namba ya PA huyo wako nitampigia. Lakini zako nakupromise naweza natumana jioni ama kesho asubuhi ikichelewa. Nimalizie tu na nini?
Eh.
And then nitakutumia.
Usituane basi.
Na yangu.
Wacha tupaki na mama kidogo tumalizane naye. Hakuna kitu mbaya. Tunamalizana tu naye. So ulitupata naye, so pia naweza kurelease, wacha tu tamalizana naye.
Najua sasa najua sasa hapa lakini ni sawa.
Kwani kuna kitu mbaya, ofisa?
Ah, hakuna kitu mbaya. Hakuna kitu mbaya.
Ni sawa.
Sawa sawa. Bwana MCA, thank you for your time.
Sasa
Eh? Nikuhitaji next time. See next time.
lakini usinipeleke penye
Utachukua.
I'll call you.
mnanipeleka.
Usijali.
Wacha niende kazi sababu sasa ni saa 6.
Wewe kimbia, acha nikurelease.
So, thank you.
Aya, welcome. Have a nice time. Hapa. Nikuulize. Karanja ni nani? Namjua Karanja?
Karanja namjua.
Uko na uhusiano gani na Karanja?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.